Fungua mlango.
Wewe.
Nani?
Oh. Haya bibi wewe. Sisi hatuli tukashiba, hatuogi tukatakata kwa sababu yako wewe hapa mtaani. Unatuweka roho juu kama feni bovu, maana yake nini?
Nasemaje, mbona sielewi?
Hebu mama subiri kwanza. We kaka, mbona mtoto wetu ndo kwanza katoka kulala wewe? Eh?
Unaona eh?
Hivyo mwanaume, mbona huna hata haya eh? Mtoto tukatoka kulala sasa hivi ndo kumtia majanga. Lo! Yaani umetupotezea muda wetu bure kwa tupotoka. Lo!
Wewe ni muongo, ni mnafiki wewe, mwangalie kwa sasa mshuka. Lo, hata haya huoni. Hey.
Hivi hapa umeamua kuniletea, nimeletewa sanaa, usanii au ina wewe hujaiba nguo ukakimbia wewe? Kwani kule kaiba nguo huyu.
Jamani, mimi nimeiba mimi jamani, mimi nimeiba. Hewe yewe kaka, we mimi nimeiba saa ngapi mtoto wa watu? Tangu asubuhi mimi niko ndani jamani, jamani kuna watu wana roho mbaya. Jamani, mbona mnapenda kunisingizia?
Unaona?
Ah, mtaa huu jamani. Haya, mimi nitafanya nini maskini ya watu ndo sijui kuzungumza.
Umetutia aibu Zedon. Nini sasa hiki? Eh?
Hivi mimi hapa naota naona makengeza.
Kuna cha makengeza wala nini? Mimi niliwaambieni hili joka la kibisa. Sasa tutadili na wewe.
Hatumuachi.
Huyu ndo
Yaani
Yaani wewe hatukuachi.
kaiba huyu, mimi nimemwona huyu kaiba huyu.
Yaani wewe hatukuachi.
Wewe tunakufa na wewe leo.
umenipotezea muda wangu kwanza. Maana nilikuwa na safari ya kuondoka huko kwenda Vingunguti, sikuachi. Twende kamalizane.
Shida nenda kalale.
Kalale mama.
Jamani we kaka we.
Kalale. Twende. Nenda huko.
Ndio umekosa kuyafanya. Eti mimi ndio nimekuibia.
Nenda kwao ukaangalie.
Tutakuwa tutaonana shida.
Hamna cha usanii.
Msisukume hivyo, msisukume hivyo, msisukume hivyo. Ehe, sikia Tabu nikwambie. Wewe shida si rafiki yako wewe. Sasa mwambie nikimkamata kanibia nguo zangu afu nimeenda kwao kule ananiletea sanaa, nikimkamata mwambie kabisa. Nakupa hivyo.
Makubwa. Mimi kwa akili yangu, watu warefu kama nyinyi ndo mna akili zaidi kuliko sisi wafupi. Kwa hiyo kumbe wewe nakuona punguani tu una akili. Hivi wewe umezunguka mtaa wote huu, mtaa wote huu. Hujaona mtu wa kumwagiza, hujamtafuta mtu mbea yako, umeona mimi ndo mbea yako. Mimi kama nani? Unanionaje kwanza wewe?
Hivi unanijibu hivyo unanijua vizuri Tabu?
Nikujua mimi inanihusu nini? Kwanza wewe unanipotezea muda.
Hivi wewe unaweza kunijibu mimi hivyo, wewe unanijua vizuri lakini wewe.
Bwana unamcheleweshea muda wangu mimi, nisikujibu wewe nini?
Unanijua vizuri?
Bwana nipishege mie.
Wewe sikia. Tulia.
Samahani na.
Una nini?
Naenda kumwambia. Nikamwambia je, kakuibia?
Sasa niibia, sikia. Kamwambie mimi nakwambia. Sikia, kimbia. Mimi kama kukufukuza naweza nikakufukuza, lakini kimbia nikikushikeni. Ila kamwambie mpe ripoti. Haya.
Zakaria, kwa nini kila shida kija humu ndani lazima vitu vyangu vipotee? Lazima yule mwanamke atakuwa ni mwizi.
Ah, bosi wangu tena afadhali hilo umelijua mwenyewe. Maana yake nilikuwa najifikiria namna gani nitaanza kukwambia. Unajua yule ni mpenzi wako. Alafu nisije nikaonekana na fitinisha na nini na nini. Yule ni mdokozi wa kisirisiri. Hilo mimi nakunong'oneza.
Mimi najua cha kufanya. Wewe niachie mimi ile swala, ila inakuwaje shida? Ina maana anashindwa kuomba kitu kama anahitaji. Kwa nini aniibie? Ha? Kwa nini aniibie vitu vyangu?
Bosi wangu huyo ni hulka, ni maradhi hayo.
Ila mimi kuna kitu nitakifanya. Wewe tulia.
Kifanya.
Niandalie chai Zakaria.
Haya, kifanya hicho kitu. Fanya hicho kitu. Baki yule kijimuzi kidogo, kijimuzi kidogo. Atakuja hapa atatuibia hata jiko la umeme hapo. Ndio mtapokuwa. Ngoja niandae chai mimi.
Una mkono mzuri kweli, wala siumia sasa.
Eti eh?
Ndio maana kila siku nakuja kwako.
Aya, nashukuru.
Kaka usinivute sana. Usinivute sana. Taratibu.
Shoga yangu.
Ushagi anampa. Nywele zake chafu.
Jamani, pochi yangu iko wapi? Pochi yangu jamani iko wapi? Eh? Pochi gani tena shoga yangu?
Umeibiwa?
Tena.
Tena.
Pochi yangu ilikuwa ina hela hapa. Umeweka wapi? Niliweka hapa nilipokuwa nimevaa. Wewe mwangalia vizuri.
Au kuna mtu kaja kapita kachukua.
Au kuna mtu kapita. Kaenda chooni. Kuna pochi. Mbona kama naona hapo?
Ah, wewe anti nitue.
Hapana, hebu angalia.
Samani sana, ninafanana mimi kuiba pochi.
Angalia chini basi.
Angalia vizuri.
Kama una pochi yangu hapana.
Hebu angalia chini.
Angalia hapo chini. Angalia
Anti, si angalie vizuri.
Hamna pochi yangu. Hamna, hapana. Pochi yangu. Hapana dada mwenye pochi yangu wewe mwizi. Nyie wezi nyinyi, nyie wezi.
Kaka mimi hata sikuja naye.
Umekuja naye.
Sijaja naye. Mimi nimekuja naye.
Umekuja naye. Umekuja naye.
Unanijua.
Wewe mwizi. Hao wote wawili wezi. Na hapa pochi yangu kumbe nyewe wezi. Kaiba huyu pochi ya huyu.
Mambo ndo haya. Nakula tu. Siku hizi akili kichwani mwako.
Akili ndio msingi kweli. Unaona? Sasa hapo tungochee kwa raha. Bila kuonekana na mtu. Hakutokea mtu yoyote na mwenyewe kaondoka mwenyewe kaingia ndani katupisha chukueni mali yenu.
Ule bibi alijishaua.
Unajua kama dawa zangu zina power.
Wewe ukawa unapika vitu vizuri kama hivi afu sisi tunaenda kwenda kununua. Da, kila siku keka tunaiba. Sisi kazi yetu maji, maji yenyewe tunaiba.
Alafu zile kaimati kwenye dishi mle na bajia za jioni, sio tena zitatoka kwa majirani. Za jioni tutakwenda tu mjini kwenda kuiba mishikaki, tukaja pale na chai yetu maziwa, lolo bake. Tukaja chai yetu na kaimati.
Ah, tuna mishikaki ile pale Kilimani. Ile ile.
Tunapiga kaimati zetu na nini na nani.
Tunaiba pale.
Nini? Wewe susa, mimi nakula. Kwani kuna nini jamani? Aya. Ah! Mama yangu. Bu! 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 Ha! Mama yangu.
Najuta. Sasa kwa nini na wewe umeenda kuokota mifuko michafu?
Sasa tungezoea nini? Tungebebea nini sisi chombo hatuna?
Ungebeba popote, mimi bado mimi nilivyokuwa nataka kubeba kwenye nguo.
Hata pia nimetibua hizi gauni lako.
Mfuko wote mchafu.
Kaimati zile nyingi.
Alafu tamu.
Hata kama sijui kuogelea, nataka nikuoneshe. Naonaga wanaogelea kama nani unajua?
Eh.
Kama chura.
Haya, nenda nenda, nakupiga picha hapa, nakupiga picha.
Wanafanyaga mikono hivi. Haya, haya. Mikono hivi juu, angalau kakapua anaweza kadondoka hiyo hiyo.
Ehe. Kina huyo. Ehe.
Umeona? Umeona? Miguu yangu nafanya hivi.
Eh, unafanya?
Nafanya hivi. Nakuja huko sasa.
Ah, njoo.
Moja. Hii kimbwambwa.
Eh, kimbwambwa.
China china. Moja. Ah, maji mazuri eh? Unajua ukioga sana unaweza kuwa mzungu eh?
Mimi si nimekwambia, mimi nakuleta sehemu ambazo wanakuja wazungu, wale wazungu usione rangi yao vile, wanaoga maji masafi kama haya kila siku.
Kweli?
Eh, maji hayana takataka hata kidogo haya.
Kwa hiyo hapa nikioga kila siku maji mambo yanakuwa mazuri kuliko wewe.
Lazima ubadilike wewe. Eh, hata mimi unapita kama unaoga kila siku. Hizi ndio sehemu ambazo wazungu wanakuja wanaogelea. Usione wanakuwa weupe vile. Hayo maji hayo ukiwa unaoga kila siku unakuwa hivyo.
Aya, nataka nikuoneshe kitu.
Haya. Hey, wewe. We shida unafanya nini sasa? Eh? Sinakuuliza unafanya mambo. Hebu acha mambo ya kijinga, unaibaje maji ya swimming pool sasa? Hebu njoo hapa.
Nampelekea baba na yeye akaoge maji ya wazungu.
Hebu acha kichwa wako. Eh bwana, hebu acha maji, njoo kwanza. Security wakiona watanichukuliaje mimi? Wewe unaiba maji ya swimming pool? Kweli? Achana nayo maji, njoo hapa. Hey.
Sasa mimi nitaogaje maji mazuri haya mpaka nakuwa kama mzungu afu babangu asioge?
Hebu achana nayo maji, hebu njoo hapa. Njoo hapa kabla walinzi hawajatuona, itakuwa aibu namna hii.
Na ndoo moja tu hawakuoni, mimi sina jinsi ya kuyaficha.
Ah, njoo Shida. Shida nimekuita hapa, njoo. Achana nayo maji. Njoo. Si nimekuita hapa.
Ningekuja peke yangu ningekuwa nishabeba haya.
Njoo hapa. Kwani unapenda kufanya mambo yako ya uswahilini hapa eh? Unaibaje maji ya swimming pool? Ha?
Alafu sio vizuri uchoyo huo, kwa sababu sisi tunaoga maji mazuri, maji ya blue, maji ya wazungu.
Uchoyo gani? Alikwambia maji ya blue nani? Mbona unataka kunitia kichaa bwana saizi?
Si unaona blue?
Hayo maji ni meupe. Hizo tiles ndio za blue, ndio maana unaona imekuwa hivyo. Maji kama ya kwenu tu, sitaki kunichanganya. Nasema hivi, kamwage hayo maji, rudisha ndoo ya watu chooni sasa hivi. Usinitanie.
Maji kama haya uswahilini kote hamna.
Shida, nitakupiga bonge la ngumi. Nakwambia hivi, rudisha hiyo ndoo sasa hivi chooni kwa watu. Tena mwanzo na mwisho, haki ya Mungu na hapa mamangu, sikuleti tena sehemu kama hizi. Leo unaiba maji ya wazungu, kesho utaiba wazungu wenyewe. We vipi? Sina ushamba wako bwana, ukaja tutie aibu wote hapa. Usinichezee ujue. Shida. Shida. Hivi unajua mwanamke sitaki kunitania. Shida. Shida, rudisha maji hapa. Shida. Shida.
Kaa hapo. Kaa hapo, kaa hapo chini.
Jamani.
Hivi kwa nini unaniibia?
Ha, mimi nikuibie jamani John? Jamani jamani nye. Kweli kuna watu jamani tuna bahati mbaya.
Kila ukija nyumbani kwangu vitu vyangu vinapotea. Tena usidiriki kusema ni Zakaria hata siku moja. Wewe ndio ukija vitu vyangu vinachukuliwa. Kwa nini unaniibia mimi wewe?
Jamani, John, katika siku zote ulizonitukana, basi leo umezidisha kweli. Mimi John, mimi nikuibie? Nimekosa nini kwa Mungu jamani mpaka nikuibie?
Umeiba bana.
Haki ya Mungu nakwambia, mimi sijaiba na sijawahi kuiba tangu nizaliwe, na mamangu alishanikataza mtu akiiba anafinywa kwenye mapaja. Kweli mimi nikuibie John? Ah, jamani kuna watu wana roho mbaya. Dada, umekosa vitu vya kusingizia mpaka nikuibie. Jamani, kwa nini lakini wengine tumezaliwa na bahati mbaya? Nimekosa nini mpaka nikuibie jamani?
Sikiza nikwambia, mimi siko tayari hapo kusikiza stori zako. Wewe si unabisha hujaiba? Hujaiba, si ndio? Ngoja nikuonyeshe sasa.
Ah, unataka kunipiga kwa sababu gani?
Nikupige nini? Nataka nikuonyeshe machafu yako. Wewe si unabisha hujaiba?
Nionyeshe sawa.
Kaa hapa, kaa hapa chini.
Kwanza nionyeshe na mimi, nionyeshe kama kweli nimeiba, itaonekana hapa hapa.
Ngoja nikuonyeshe sasa.
Ah, nionyeshe.
Huyu nani huyu?
He, mimi?
Nani huyu? Ha?
Wewe mchawi wewe.
Uchawi? Sio uchawi. Hii ni digital mama. Ulifikiri sitokukamata eh? Sasa kwa taarifa yako, nilitega cameras chumbani kwangu na maeneo yote hapa nyumbani kwangu. Nikukamate nimjue mwizi nani. Matokeo yake ndio nimekutana na hivi vimbwanga. Sasa umeiba hujaiba? Huyu nani huyu? Mwanamke gani wewe? Mwanamke unashindwa kabisa kuendana na mazingira, mwanamke ubadiliki tabia, mshenzi moja kwa moja, jizi la mwisho. Mwanamke gani? Utakuja uchomwe moto siku moja kwa tamaa zako za kijingajinga. Toa saa yangu usinichezee tena. Kutoka hapa nenda kamuibie baba yako na ndugu zako wengine waliosalia huko kwenu kwenye ukoo wenu. Toa saa hiyo. Usinichekee mimi wewe. Unatetemeka tetemeka nini? Toa saa yangu bwana, sitaki kucheka na mbuzi. Lete. Pumbavu mwizi wewe. Wa shida, shida, shida.
Baba umenidanganya. Kwa nini lakini umeniadhirisha? Umeniambia nikiiba hata sionekani, wakati ameniona kwenye laptop yake na nimejiona naiba mule.
Umekosea masharti mwanangu. Nilikwambia kabla hujaiba nitaje mara tatu.
Mungu, Mungu nadanganya ndo kwanza umejitungia hapa sasa hivi. Umejitungia.
Sikiza mwanangu, siwe tabu. Nasema hivi, nitafanya dawa mimi. Nitafanya dawa ile atasahau kila kitu, akikuona tu wewe. Shida, baby, honey, twende tukale bata. Twende huko sijui na kagari kake kale. Tuone wenyewe tu.
Kweli.
Nakwambia hivi, hakuna matata. Mambo yote poa. Sile mwanangu.
Hakuna matata, wizi usiache. Mimi ni mganga, oh, huwezi kamatwa. Hakuna matata.
Hakuna matata, wizi siachi. Hakuna matata, siwezi kamatwa. Hakuna matata. Matata, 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 matata.
Mimi nilifikiria nyinyi wezi mnakuwaga mna akili kubwa, yani hamna akili kama za sisi binadamu wa kawaida. Umeniibia boksa yangu, leo umejisahau umekuja nayo tena. Sasa ninachokitaka mwenyewe nimeiona, ivue.
We vipi wewe? Kwani boksa yako? Kwa hiyo dunia nzima boksa iko moja tu ya kwako wewe?
Hiyo hapo sio special wewe. Hiyo hapo ingekuwa nani special ndio ungeweza kunikamata ningekwambia kwamba zipo nyingi. Lakini hapo mtumba piwa nimeuchukua Tandale kwa Mtogole, ulikuwa unauzwa bukujelo bei ya gharama kichizi kwa sababu zingine zilikuwa zinauzwa jelo jelo. Usinitanie bwana, nivulie boxer hiyo.
Sivui sasa.
Hii
Iliki Amira utaki.
afu usiniletee hizo.
Nitakuletea.
Umenielewa? Mimi nataka boxer yangu.
Nimekwambia hivi sivui kwa sababu mimi sijavaa boksa yako, nimevaa boksa ya mume wangu.
Unaona unataka kunizingua, unanitibua kabisa, ujue na kauli hizo hapo. Mimi sijakuoa, sijakutolea mahali wala nini, umenielewa vizuri?
Unasemaje wewe?
Tunachokifanya
Unasemaje wewe? Unasemaje?
tunafanya nitakuumiza, nitakuumiza majirani.
Je. Unasemaje? Unasemaje?
Ai, majirani namuumiza. Nitakuumiza. Shida, shida, shida. Nikitoka hapa. Nikitoka hapa.
Ah, njoo njoo. Njoo.
Mbona umenidhibiti? Sogea sasa.
Nimekubamba sijakubamba?
Wewe vipi, kwa nini nimekufanya nini?
Umenifanya nini wewe mwizi? Siku ile unajifanya umenigeuka mbele za marafiki zako wewe. Wewe sio mwizi wewe.
Kwa hiyo mimi mwizi nimekuibia kitu gani kwa mfano?
Tena nakwambia wewe, wakija kujua wewe utatolewa hicho kichwa wewe. He.
Wewe mimi naogopa.
Unanijibuje wewe?
Wewe umesikiaje?
Unasemaje? Unasemaje? Oh.
Mwana yule mwana mwana mwana. Nasema mbele mbele nyuma. Mwana huyu mwana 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 huyu mwana mwana. Ndio bosi wangu.
Yeah. Sema Zakaria.
Unajua mimi huwa nikifanya hizi kazi zangu bwana, napendaga kuimbaga na viji nyimbo nyimbo vyangu.
Niambie Zakaria.
Sasa kuna nyimbo ya huyu nani huyu bwana, hata simjui jina lake mimi nashangaga tu nasikia we mwana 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 mwana, ah, mbele mbele nyuma hatari. Sasa kuna kitu nimesikitika kidogo. Jana ulikuwa una story nzuri sana unataka kunipa, lakini mwisho wa siku ukaanza kusinzia kwenye makochi. Nikaona
Nimekumbuka sasa. Mi bwana, kiukweli ndugu yangu Zakaria sina raha kabisa.
Kwa nini tena bosi wangu? Nini haswa kimekufika?
Shida kiukweli ananitesa sana.
Shida huyu.
Nashindwa kuelewa yule mwanamke ni aina gani ambaye hatambui namna ya kubadilika, kwa sababu mimi nafikiri nimeingia sehemu mbaya kiukweli.
Unajua bosi wangu, kwanza nikupe pole. Tena pole kwelikweli. Pole sana. Kwa sababu kila nikikuangalia kuanzia kwenye unyayo mpaka utosini, amfanani hata kwa theluthi, hata kwa chembe. Wewe na yule, yani yule binti ni wale mabinti wa Uswahilini wale. Unajua? Yani ameka Kiswahili Swahili Kiswahili Swahili Kiswahili. Yani ilikuwaje kuwaje jamani?
Mimi kusema kweli nampenda sana yule mwanamke sana.
No.
Na kinachoniuma mimi ni kwamba kwa nini anashindwa kubadilika? Yaani tabia zake ndio hizo za ajabu ajabu, mshenzi mshenzi. Anaonekana ana tamaa sana. Na mpaka nimeamua ni heri niwe nampa pesa kidogo kidogo, kwa sababu kama ningekuwa nampa hela nyingi nafikiri angenitesa mno.
Kweli? Kweli?
Yeah.
Unajua siku mbili hizi, sijui jana sijui juzi, nikamsikia anaongea kwenye simu na rafiki yake mmoja anaitwa Tabu. Sasa nikalinganisha Tabu shida. Nikasema hapa sijakaje mateso.
Baadaye bwana.
Wazake. Ngoja nije kufungua geti bwana.
Kwani utakupokea simu zangu?
Naona aibu kwa kitendo nilichokifanya.
Sasa shida. Mimi kile kitendo nimeshakusamehe, mimi naelewa ulikosea, eh? Lakini najua huwezi kurudia tena, ndio maana nimekufuata. Na mimi kazi yangu ni kukubadilisha wewe. Nimekumisi sana. Geuka basi nione sura yako nzuri. Geuka basi tuzungumze. Ha?
Kwani nikigeuka nitakuwa sioni aibu?
Sura yako iko vizuri kwa sababu unaonana na mimi. Kwanza wewe sura yako nzuri sana.
Nigeuke vipi?
Geuka kulia kugeukia kushoto.
Kama hivi?
Ndio.
Hivi.
Hivyo hivyo. Ah, Shida. Nimekumisi sana.
I miss you too.
Sasa sikia. Na jambo la msingi sana ambalo limenileta hapa. Ha? Shida, mimi najua kama wewe hujasoma na najua huna kazi. Kwa hiyo nimezungumza na rafiki yangu mmoja hivi, nataka nikutafutie kazi nzuri ya kufanya. Eh? At least na wewe uwe mwisho wa mwezi unapata pesa yako ufanye maisha yako. Sio kila siku unakaa hapo unamtegemea baba. Umenielewa?
Nitafurahi sana. Yaani mimi niko tayari kufanya kazi yoyote hata kama kuzibua vyoo.
Ah, no. Sio kwa sababu una elimu ni kuache ufanye kazi ya ajabu. Mjini kazi zinapatikana kwa connections na sio elimu uliyokuwa nayo. Kwa hiyo mimi kama John nitazungumza na rafiki yangu vizuri, nitakutafutia kazi nzuri, tutakuwa unakaa ofisini, unafanya kazi zako, unapata mshahara wako, maisha yanaendelea. Na kingine cha zaidi, kama utabadilika kwa haraka iwezekanavyo, haki ya Mungu, Shida nakwambia, kesho tunakuoa.
Kweli?
Kweli.
Kwa hiyo turudi kwenye kazi, kwa swala la kazini pale. Kwa hiyo kaa hapa, kaa vizuri.
Ndio. Ah, okay, good. Sawa.
Hapa tuko ofisini, hapa meza, hapa kompyuta.
Meza kubwa.
Tunaanza wenyewe.
Okay.
Sasa mbona unanisukumiza? Mbona unanisukumiza? Niache, usinipushi kama mobile sasa hii.
Pumbavu kabisa wewe.
Na mtu mbavu bila mbavu hawezi akaishi labda senene.
Tena shika adabu yako sijui mwana jinga jinga mimi.
Ah, mimi nakwambia tu.
Wewe umeoa hapa?
Sijaoa lakini nina mke.
Halafu nyinyi vijana siku hizi mko vipi sijui. Mtu hukumuoa. Wewe hukumtolea barua. Hujulikani kwao. Unakuja kifua mbele kuja kudai mwanamke hapa.
Hasa wewe mzee mbona uwazi? Wewe mbona uwazi mzee? Eti una binti mkubwa kama wewe hapo, makamo hayo, rika hilo, umri huo. Wewe unataka kuniambia stage hiyo binti yako atakosa mtu kweli? Unanishangaa nini sasa mimi kuja kudai mke wangu?
Ah, unanitukana sio?
Mimi nimetoa tu si mimi mzee wangu, mimi sija kutukana, labda wewe ndio unanidhalimisha hiyo hivyo.
Unanitukana?
Ah, sija kutukana mimi.
Sasa sikiza kijana. Wewe hiyo jina lako la Sunji kikwetu sisi ni bata mwanamke.
Kikwenu bata mwanamke Sunji.
Ehe, kwa hiyo sasa mimi nitakutafutia bata mwanamume sasa hivi.
Mzee wangu nisikilize vizuri. Masuala ya kutishana tishana amani kama hivyo na maisha mimi sipendi. Mimi hapa mgaidi. Mimi nilikuwa navuta bangi ile kishenzi. Umeelewa vizuri? Sasa hapa mimi hapa ninakwambiaje? Siondoki hadi kieleweke.
Sasa nakwambia hivi. Wewe si unavuta bangi? Mimi navuta mavi ya punda.
Ndo maana kumbe maneno yako yanatoka na harufu mbaya.
Ehe, katoka na ruhusa sasa wewe. Ngoja nichukue panga ndani nje kutuenisha sasa hivi.
Mzee nisikilize nikwambie kitu. Mimi hapa sijazoea kutolewa nishai na mapanga. Umenielewa vizuri? Kama unataka kunitoa nishai kistaarabu, nitoe nishai na maneno. Nimezoea hivyo, watu wananipigaga masingi na kila kitu. Umenielewa vizuri? Kwa sababu masuala mapanga hayo achana nayo. Ni kama nikitoka hapa naenda nyumbani napata godoro nakuja nalala hapa. Yaani mimi hapa siondoki hadi kieleweke.
Nini? Babu wewe.
Napata godoro mimi. Mjinga nini?
Babu wewe.
Mbona unatoka na mwamvuli kuna mvua? Wapi?
Moyo mkubwa wewe.
Narudi hapo na godoro.
Na una bahati panga langu lina makali kinga kufyatua mimi.
Ndio narudi hapo mimi.
Kiuno kase nene. Pumbavu. Huu uzazi gani huu? Kuja kwa nini kuja kusema unapata mwanamke kwa babake mtu? Dunia gani hatufi?
Unajua tabu nini eh? Timu zinalipiwa. Afu wewe nahisi umekuja kudhirusha steam. Yule pale Shida wewe shoga yako. Toka nitoke. Umenielewa vizuri? Yaani wewe ndio utakayetoa majibu kwa sababu wewe unaelewa kila kitu. Yule pale shoga yako. Naomba uniambie Shida yuko wapi?
Kwanza sasa hizi.
Sasa hivi flies 20, kiuno 10, 40, urefu 80, upana.
Kweli wewe una steam na steam zako bado hazijalipiwa. Unanitajia mimi habari hizo mimi fundi cherehani? Au nataka kukushonea nguo? Habari yako.
Ulishindwa kufafanua toka mwanzo. Safi tu.
Sasa wewe unaniulizia mimi huyo Shida. Mimi nimekuja hapa asubuhi kufanya nini? Mimi nimetoka kwao nimekuta hayupo. Nimekumbuka kibwana chake ndo wewe hapo mtaani hapo, si ndo bwanake? Ndo nimekuja kuja kumwangalia hapa. Wewe unafika hapa tena unanichanganyia habari.
Ah, wewe na yule si ndio nyinyi wenyewe mnajiita mapacha mfuko wa nje? Mashauzi, matashtiti na kila kitu mtaani, mapacha mfuko nje, mapacha mfuko nje. Alipo yupo, ulipo yupo. Wewe ndio utakayekuwa unajua ukweli wake. Naomba uniambie yuko wapi?
Sijui alipoenda.
Hujui au maidhini?
Sijui. Unaniuliza mimi ndo nambeba mgongoni? Eh? Hapo unapokuta tuko wote tunatembea unakuta mimi nimembeba mgongoni. Si kila mtu ana miguu yake. Afu vipi huyu?
Au labda nikwambie kitu kimoja. Naona labda una hofu hofu, labda ukiniambia ukweli naweza nikawala nyama we na yeye. Mimi niko gado. Yaani sina pressure, sina ugonjwa wa moyo wa aina yoyote, na kifua hapa yani kipo gado, yani kifua ninayo.
Kifua ndo kama hivi yani. Yaani unajitutumua. Waambie watu usichekeshe. Hivi waambie watu waseme wana vifua na wewe una kifua. Alafu upo gado, huu mtaa unaitwa gado huu. Mbona kuniingizia mbu kwenye neti babu? Unaniuliza huyo shida yako. Mimi sijui alipo. Upo? Ndio maana nimetoka huko kwetu. Nimekuja hapa kukuulizia wewe kwamba kama yupo hapa umwambie mimi na shida naye.
Kwa hiyo uko vizuri, yani umekuja kishari, yani upo gado, kila kitu umejipanga.
Unanionaje?
Au vipi?
Yaani mimi hapa niko fiti na nimejiandaa. Safari yote lazima ipangwe. Chizi tu ndo apangi safari, maana hajui kitu anachoenda.
Ah, basi barida, tufanye kama tunatemana hivi.
Naondoka. Unaniangalia sana eh? Unanijua? Na bado. Nakwambia utakuja kumhadisia shida yako. Unanichukuliaje? Mwangalie kodoa macho. Unalo. Ili gari kubwa babu.
Yaani gari kubwa babu. Kila mtu na msanye zake.
Karibu, shida wala karibu mama. Ah, hii ndo ofisi. Ndo ofisi yetu, ndo ofisi yako.
Ah.
Sorry, Judith. Staff wetu mwingine mpya anaitwa Shida.
Shida, shida.
Yes, anaitwa Shida. Shida.
Karibu.
Anaitwa Judith.
Ah, nimefurahi kufahamu.
Karibu sana. Okay.
Karibu. Asante.
Ah, hii ndio reception.
Sawa.
Hapa kila mtu ana kompyuta yake. Kuna hii hapa.
Eh?
Unajua kompyuta eti?
Eh, najua.
Eh, okay. Humu ndo wageni wetu wanapokuja wote tunakuwa tunawaingiza humu.
Ha, kwa hiyo wanapokuja tu unaingiza huko kwenye kompyuta.
Ah, no, wakija unawaingiza kwenye list humu. Umenielewa?
Eh, wakija wanawachukua unaingiza huko.
No, unapa hii tunapatia register form.
Okay.
Wakishajaza ndo unawaingiza humu kwa mtiririko wa majina.
Ah. Kwa hiyo hii ndio nitakuwa mimi natumia. Nitakuwa mimi.
Ehe, hii itakuwa ya kwako. Ewa, ehe. Kingine mami, kuna simu.
Oya Sunji, nimekuja hapa, demu wako ni mwizi afu vile vile ni malaya.
Mwanangu, design unapiga hip hop. Alafu hip hop yenyewe ya mitindo huru unayoifanya umetunga mashairi ya kuja kunitukana mimi. Yaani wewe unanitusi mimi kama muutu.
Sikia nikwambie, mimi sijaja kukutusi, nakwambia hivi, demu wako mimi habari zake zote nimezipata. Demu wako ana bonge mwanaume, wewe uingii ndani hata kidogo. Ulivyo kiduchu hivi utaweza wapi mzigo ule wewe?
Hii wewe vipi wewe? Mimi humu ndani kwangu hamna yoyote ananisaidia kulipa kodi. Yaani boya boya yoyote anangoja hapa, ushanielewa? Najilipia kodi mwenyewe kwa naingia time unayotaka ndani, hamna wa kunizuia. Wewe vipi bwana?
Sikia mwanangu, alafu mwanangu inaonekana unadharau sana. Sasa sikia. Mimi hizo dharau ninavyokuambia pale utakuta pale maiti pale utakuta maiti au unga wa maiti. Sikia mwanangu, yashike maneno yangu hayadondoki chini kama Biblia. Maneno ya Biblia hayadondokagi chini. Unanielewa?
Fire konde blessa.
Aha, sio fire, inaitwa fire upon the place mwanangu.
Wewe hujui kuitamka vizuri, nimekutamkia vizuri, nimekufundisha. Naondoka.
Fire Konde Blessa.
Fire on the place. Mimi nakwambia I got you very easy sasa. Si fire?
Sawa.
Haya, haina shida.
Afu jamaa kasema maneno yake kama Biblia. Na Yesu alisemaga atarudi.
Ina maana unataka kuniambia Judy una uhakika kwamba hizo pesa ulikuwa umeziweka kwenye hiyo wallet yako?
Niliweka humu kabisa kwa siku zote.
Sasa zitakuwa zimepoteaje?
Si ndio hapo?
Au labda ulitoka nazo ukawa umeenda nazo wakati umeenda kuzipeleka hizo hela kwa Juma ulikosema?
Hapana, leo mara ya tatu naibiwa, ila leo imenibidi niseme.
Kuna nini kinaendelea?
Iko hivi shida. Judy si ameacha hela yake umo shilingi 70,000, alitoa 20,000 kwenda kumpelekea Juma. Amerudi anakuta 70,000 yote haipo kwenye pochi.
Ha? Ina maana umeibiwa?
Nimeibiwa na leo mara ya tatu.
Mara ya tatu?
Ndio.
Umeweka pesa hapa afu huzioni? Jamani, hapa mnanifunza na mimi nizidi kuwa makini.
Unajua nini hapa mwisho wa siku tutaanza kukamatana wizi. Serious.
Sasa mbona unaanza kujitaja?
Ah, no, sijajitaja lakini pesa imepotelea kwenye mazingira yetu na ni shida.
Sikia nikwambie. Inabidi sasa hivi uwe makini na vitu vyako. Sawa eh? Yaani kama umekuja na vitu vya thamani, vifiche, kama huwezi kuvificha, nipe mimi nikushikie. Sawa? Pole. Unajua kuna wageni wengine wanaweza wakaja hapa akajifanya mteja kumbe shida yako
Shida swala la mteja hilo ni uongo. Ni mara ngapi hapo umeingia wateja, unaingia wateja, ushakusikia kitu kimeibiwa hapa au pesa zimepotea? Mteja kwanza ataingieje huku hadi hajafike kwenye kaunta ya pesa?
Wewe kweli hujui. Mwizi hana ahadi.
Hata kama masaa 24 tuko hapa.
Masaa 24 ndio zimeibiwa, zimeibiwa vipi? Au umeiba wewe?
Swala la pesa kuchukua sijachukua, lakini mwisho wa siku tutakuja kukamatana wizi huko ndani. Serious.
Hebu tuacheni mabishano. Nani Judy, pole mama, sawa eh?
Asante, sina jinsi, imeshatokea tayari.
Pole maskini eh. Ningekuwa hata na shilingi 20,000 ningekupa maskini, sio pesa yako ya mshahara.
Asante.
Ah, natia huruma. Mimi sipendi wezi.
Inabidi next time uwe makini na hizo pesa zako mami.
Sawa.
Hata hivi kazi zangu vidogo vidogo nitakuwa nitakusaidia, sawa eh? Ah, pole Judy.
Mwanangu mimi hata hizi pesa bipepe sina kazi nazo. Sasa hivi unapozileta naziweka tu. Naziweka tu. Nitakazijia kwenye kiroba tena alafu Mungu kwambia hesabu pesa zako. Isipokuwa kuna kitu kimoja. Nataka niongeze hii neema. Nimekuchukulia dawa nzuri nataka nikupake mwanangu. Na mimi jipake hiyo dawa sasa ndio tutakayojaza mahela huko ndani. Sio tutapita mlango gani kwa hela huko ndani.
Nipake niwe kama kinyago. Ili mradi tu nikiingia sehemu sionekani sikamati.
Nikupake dawa, hiyo dawa hii ndio tutakayotuletea mapesa hapa ndani. Sio kupitia hamna.
Tutakuwa tuna minoti.
Hiyo dawa kiboko.
Jamani. Ulikuwa nayo papa?
Meenda hii. Meenda kuna nyimbo zake za kichawi chawi. Wewe usikujua unga nini? Unga wa ndere.
Paka paka.
Ah, mwanangu.
Paka mimi paka.
Naanza kazi sasa. Utulisa usiseme ukisema hii wajikuta kwa polisi wewe mwenyewe.
Hata nikiingia benki wanikamata.
Ah, wewe ukijipaka hii benki unaingia tunachota. Mimi nakusubiri na pick up nje na beba tunaweza nyumbani. Unaona kwa kama nyani wale nyani.
Paka naye kidogo ili itake nikienda na wewe.
Mimi nipake tu nionekane. Nipake nisionekane, si mimi kina
Force akikuona na kuona kama ndo misanamu ya bunduki ndo wewe.
Atajua roboti.
Na kweli.
Na hivi kwa mweusi kama sufuria.
Hapo mazali nayo unanisaidiaga.
Natisha eh?
Kwani mzuri nadhani. Utishe.
Ni baba kubaya eh? Asante mama. Mama kumbe alililia sasa kile siku akiona nakwambia nioe. Mimi nitajinyonga nioe mamako. Sasa kuna nyimbo yake ya chai chai ambayo ndio ya mwisho kukamilisha zoezi letu.
Haya.
Hakuna matata.
Hakuna matata.
Hakuna matata.
Hakuna matata.
Nyumbani kwetu ni furaha tupu. Hakuna matata.
Na wizi siache.
Hakuna matata.
Na wizi siache.
Oh, hakuna matata.
Na wizi.
Hakuna matata.
Hakuna matata. Mimi naiba naficha halafu nakimbia. Hakuna matata.
Raha tupu. Kuna makofi.
Hakuna, hakuna,
kuna mangumi.
Hakuna, hakuna.
Kuna matata.
Hakuna matata.
Kuna matata.
Na wizi
Mapesa, mapesa, furaha tupu, hakuna matata.
Hakuna matata.
Hakuna matata.
Mapesa
Vipi? Humu ndani nini kinachoendelea?
Vipi bosi kuhusu hapa ofisini?
Make naona siku mbili tatu hiyo kila nikija ofisini naona leo hichi hamna, hicho hamna. Lakini ya leo imekuwa too much. Kwamba jana usiku nimeweka bahasha ilikuwa na 200,000. Nakuta leo asubuhi hamna. Nimetafuta mpaka nimechoka.
Bosi, kwa kweli swala sio geni, kwa sababu hata sisi pale reception tunaibiwa mara ya tatu sasa.
Mara ya tatu. Na ulimwambia nani? Au ulimtaarifu nani?
Hapana bosi.
Unawajibika kutaarifu mtu. Wewe mwenyewe unaripoti. Mimi nimekaa hapa bure bure au?
Samahani bosi.
Kwa sababu kama mfanyakazi ni mwizi, lazima mtaarifu tujue nani. Huyu atakuja kupiga ndefu. Anyway, wewe unaweza ukaenda. Mimi naangalia ndani ya kamera yangu, system yangu hapa, na cheki ndani ya dakika 10 nakwambia mwizi nani.
Sawa bosi.
This is too much.
Kaka, poleni sana. Naona sasa Shida ameamua kunivua nguo wazi wazi.
Vile vile naweza nikasema kwamba ofisi ishaamua kwamba atakuwa hana kazi kuanzia leo. Kwa sababu ofisini sisi hatutaki mtu mwizi. Na utaratibu huu ambayo inafahamika, hamna mtu atakayependa afanye kazi na mwizi.
Sina cha kusema zaidi ya kuambia pole kaka, na natambua kama endapo mngeamua kwenda kisheria basi yangekuwa mambo mengine, kwa sababu nilikuwa mna haki zote, ila kwa sababu umeniheshimu kama rafiki yako ndio maana umeniita tu yamalize ya mambo kama kifamilia, naweza kusema.
Kwa kweli ndio, kwa sababu wewe ni rafiki yangu na vile vile nikasema bure kupeleka mambo haya mbele, bora nikuite wewe ili ujue. Na kama ulikuwa una nia ya kumuoa yule mwanamke, basi mimi nitakushauri achana naye. Kwa kweli achana naye.
Sawa kaka, nimekusikia. Na mimi naelewa miko ya kazi. Poleni sana, ila nitajua jinsi gani nitadili naye nyumbani.
Sawa basi, tuko pamoja.
Nashukuru kaka. Asante sana.
Tuko pamoja.
Una akili kabisa, yaani mimi nakuleta hapo unafanya kazi, unalipwa mshahara, lakini bado pia unaiba. Kwani unamdhalilisha hata baba yako mzazi wewe? Na mimi je, nilokutafutia kazi inaonekana na mimi mwizi? Twende bwana huko. Hem, twende, usinitie aibu bwana. Nimekwambia twende, toka mlango, toka.
Pia inakuwaje msichana mzuri kama yule anakuwa mwizi kiasi hicho?
Hata mimi nashangaa.
It makes sense kabisa, mtoto mzuri kama yule anakuwa mwizi, ofisi nzima inamtambua kwamba ni mwizi. Ni upumbavu huo.
Na ni bora ameondoka.
Sikia, naomba nifanyie reservation alafu then tutajua jinsi gani.
Ah, haya.
Shuka, shuka. Shuka. Wewe vipi bwana? Cha mambo yako ya ajabu ajabu bwana. Wewe mtu gani wa ajabu namna? Eh bwana, shuka kwenye gari yangu, ujue nimekuleta kwenu. Nilikuwa sishindwe kukupa shilingi 300 pande daladala wewe. Shuka chini. Shuka. Nitakuaibisha mtaani kwenu. Hivi wewe mtu aina gani lakini? Kwani unapenda kuniharibia plan zangu na maisha yangu? Ha? Umenidhalilisha mara ngapi na kusamee kila siku? Kwa nini unashindwa kunifanya vile ninavyotaka, unaniharibia jina langu? Kwa nini?
Naomba nisamehe, sirudi tena.
Nini? Umerudia zaidi ya mara 10 Shida. Wewe mwenyewe jina lako baya unaitwa Shida. Umezaliwa umekuwa una shida. Ha? Na bado usikii tu kwamba shida haziwezi kuisha kwa kuiba. Shida zitaisha endapo utajituma, ndio zitaisha shida. Sio unanitizama tu afu unaona barida.
Maneno yako yananifanya nizidi kulia.
Nini?
Ehe. Leo titi for tati, mzungu kalonga macho kwa macho, mguu alo mguu wa shingo.
Sunji niache bwana, mwenyewe unaniharibia na mambo yangu hapa.
Tulia. We brother ndio sitie neno kabisa, yani we tulia hivyo hivyo. Kwa sababu kimuonekano tunaonekana umenzidi kila kitu. Kwa haraka haraka ninavyokuona ile hapo shati lako kali. Sijajua sasa ile hapo shati kama la kitenge au athumeni lungi. Alafu nikiangalia jinsi hapo kali. Umeona bwana, nikiangalia chini umepiga moka kali, saa yako sijajua kama ya dhahabu, gold au almasi. Tunachofanana mimi na wewe, wewe umepiga miwani, mimi nimepiga miwani.
Sema sasa miwani yangu mimi hapa mtu ananiona mpaka macho wakati wewe yako wewe na nakshi za dhahabu black. Unanielewa vizuri? Upande wa elimu ndo sijajua bado, yani kama nimekuzidi au umenizidi. Ila kwenye upande wa muonekano kiharaka haraka tu kwenye swala la ngozi nahisi nitakuwa nimekuzidi kwa sababu mimi ngozi yangu ngumu, wakati wewe ngozi yako soft ka drinki. Kwa hapa ninachokuomba niachie shida wangu mimi nibaki naye. Wewe fanya ustaarabu wa kwenda tu kule mitaa ya kwetu wanasema boya boya stay back. Kwa hiyo bara wewe fanya uende tu. Niache mimi na shida wangu hapo. Napenda sana watu wanyenyekevu wa moyo kama wewe, umebarikiwa kuliko wanawake wote. Shida nyanyuka.
Sunji niache bwana, mwenyewe unaniharibia na mambo yangu hapa.
Come closer to me. Oh, achana naye huyo, kashawasha injini itakuja kunoki bure, achana naye.
Niache.
Nikuache vipi?
Wewe unasaidia kitu gani? Wewe unasaidia kitu gani?
Ah, ina maana leo umeshakuwa sio msaada kwako au vipi eh? Unanichukulia poa au vipi?
Unaniharibia mimi sehemu zangu muhimu.
Ah, sehemu muhimu Ikulu tu. Nisikilize nikwambie kitu mshikaji wangu. Mimi sio kwamba kwa sababu namna gani vipi yule kanizidi urefu ndio na mimi unichukulie poa, umenielewa? Kama urefu namna gani vipi fresh mimi nitakuwa na koga daily kwa sababu ufupi ni kutokana na mimi nilikuwa mvivu wa kuoga. Umenielewa? Binadamu tupo kama mmea, unakuwa kutokana na unavyojimwagilizia. Vitu vingapi wewe umenipotezea? Vitu vingapi? Boxer yangu ile pale inaniuma kichizi ile.
Mimi sikutaki, toka kwetu. Toka kwetu.
Nisikilize nikwambie. Mimi sasa hapa leo rasmi nataka nikujazie watu. Yaani mimi sijali baba yako yupo, baba yako hayupo, mimi sasa leo nakujazia watu. Jamani eh! Mimi shida demu wangu, umeelewa vizuri eh? Kwa kama demu wangu kanisaliti leo nimemfuma, mbona watu hawatokei? Naenda kuchukua majeshi narudi boya.
Huna lolote mpumbavu mkubwa wewe. Unajifanya mchawi, huna uchawi, huna uganga, huna chochote, unadanganya danganya mimi kila siku hapa.
Ah!
Amba.
Unanitukana.
Ndio nakutukana.
Sasa kwa taarifa yako wanakusikia na watakukasirikia.
Wanione na watoke na waje kunipiga, nataka niwaone hapa nipambane nao, wanijue mimi ni nani. Na watarudisha pesa zangu. Pumbavu wewe. Yaani mimi kila siku naumbuka kwa ajili yako, nipaka dawa za uongo uongo, naumbuka mimi naonekana kwenye makamera.
Nakwambia hivi, hayo ni mambo ya wazungu mwanangu. Haya na uchawi. Ile ni teknolojia ya kisasa. Uchawi no.
Kwa hiyo yale ambayo alikuwa ananipaka paka mimi kila siku ilikuwa nini ile? Dawa ile ambayo kwa Waswahili inafanya kazi, sio? Kwa hiyo wewe kila siku unadanganya dawa, hizi ndo dawa hizi. Mimi kwa mtu akunipaka machaki kuna mimi umenipaka dawa.
Sikiliza mwanangu, sikiliza. Unapotaka kumtoroka mtoto wako, unamchukulia pipi. Unamtumbukiza na mdomoni, aliponya. Wewe ndio unapata nafasi ya kuchoropoka kwenda zako. Sasa mimi nikutafutia ujasiri wa kujiamini katika kazi yako ya kuiba. Hakuna mabao uko wapi?
Kwa hiyo nilipa ujasiri, ningekamatwa, nikapigwa, nikauliwa au nikafanya chochote kile ungefurahi sana. Sasa na wewe sibidi sana nikuguze ubao. Kama wewe na wewe. Si ndio haya mashaki yako hayo unanipaka paka mimi kila siku eh? Ungejisikia raha, si? A E I O U. Soma tu na mashaki yako hayo.
Mama yangu.
Zako. Ah, amba.
Fanya haraka, fanya haraka.
Wewe nini? Niache kumwangalia. Sasa umetoka unaninyanyua juu kama mwizi, maana yake nini? Maana yake nini?
Tulia basi, relax, relax Tabu, relax. Easy, easy, easy. Nisikilize nikwambie kitu. Tabu ni shida nimemwona yuko njiani anakuja. Umenielewa vizuri? Sasa ninachotaka mimi na wewe tucheze bonge la picha. Picha gani sasa hilo picha ni hilo picha hilo hapo? Mimi nataka wewe hapo uwakti kama mimi hapo bwanako. Unabanjuka na mimi tunaruka style zote za kibananchi na nini na kila kitu. Kwa ninachotaka nikifanya sasa hivi nataka nione atareact vipi? Ana wivu, ananipenda au anipendi? Naingia ndani na kutolea nguo, unajifanya unafua hapa.
Sitaki, sitaki, sitaki. Ndio umenituambia mbia huko juu. Umeleta mimi hapa mimi najua kula kuniambia kitu cha maana, unachezesha michezo yako ya hatari. Nikipigwa, mimi nikipigwa nakuuliza.
Slow down, slow down, fanya kwanza ninavyotaka mimi. Picha nzima ya ukipigwa sijui nini haiwezi kutokea, mimi ndo nitaicheza. Na kutolea nguo hapo ufanye kama unanifulia alafu mimi nione yeye atachukuliaje. Umenielewa vizuri? Ona.
Mapenzi yako mwenyewe mnaniingiza mimi, uangalie kwanza. Na unagubu wewe, ndio maana unenepi. Toka hapa.
Eti kama Lambo, eti kama Lambo.
Fisha huko. Unalo bibi, unalo bibi. Unalo bibi, shoga limekuganda. Unalo bibi, shoga limekuganda.
Haya mwenzetu, kibarua umeanza lini?
Kibarua. Mimi nimeolewa hapa mwenzako. Napika, napakua. Na ndo kama hivi nafua hapa, mume wangu kaenda kunitafutia hela ya kula baadaye. Kwa hiyo niache nifue mie, ndio nikalale ndani nipumzike.
Kwa hiyo ina maana Tabu unanisaliti mimi kwa Sunji?
Mapenzi hayana ushoga. Wewe ulikuwa umtaki, sasa nimekusaliti vipi wakati wewe umtaki? Wewe ulikuwa umtaki, umeondoka umeenda kwa mabwana zako huko, mimi nimemchukua.
Unajua Tabu, mimi nampenda sana Sunji. Nampenda sana ila pesa tu ndo zimenifanya mpaka niende kule kwingine, lakini Sunji ndo roho yangu.
Sasa alikwambia kwamba Sunji kashazipata hizo hela unazozitaka wewe nani?
Kwa hiyo Tabu, unataka kuniambia kwamba unatoka na Sunji muda mrefu, si eti?
Yaani muda sana.
Kwa hiyo umelala naye mara ngapi?
Yaani mara nyingi haihesabiki, yani haina idadi. Kwani wewe unahesabu? Mimi hata sihesabu. Ni maana sijui mara 800, mara 1000 sijui. Ah, nishasahau bwana, mara nyingi.
Kwa hiyo umelala naye kwenye kitanda chake?
Sio kitandani tu. Tumelala kwenye makochi, tumelala kwenye viti, kwenye stuli, chini ya meza, chini, yani mpaka nikajia kabati tumelala.
Jamani, Sunji ana upendeleo kama nini? Mbona mimi sijai kulala kote huko, nalala tu kila siku kitandani.
Bwana eh.
Mimi nakufa.
He, wewe nitolee balaa lako bwana eh. Alafu kwanza unanichelewesha mimi hapa nafua bwana eh. He, wewe Suji! Suji tumeua! Suji!
Nini?
Suji utani wako naona, Suji unaona?
Nani?
Rafiki yangu, wewe shida amka.
Wewe.
Shida, shida amka shida yangu nakutania.
Wewe. Amka amka.
Amka.
Nani kakwambia mtanie?
Suji wewe.
Nani kakwambia mtanie na wewe?
Hey, Mungu wangu. Suji! Mwamshe, mwamshe, mwamshe.
Amka, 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 amka.
Mwamshe, mwamshe, shida amka, mwamshe, mwamshe.
Namwamsha.
Subiri kwanza chukua maji.
Ngoja. Au lete mkojo wa punda tumzimue.
Nimwagie maji.
Ah, wewe. Wewe. Ngoja, ngoja.
Kumbe mnanipenda, nilikuwa nawatania.
Unaona utani wako atakuja kuua, mwangalie.
Sunji, nakupenda sana mpenzi wangu.
Lakini hapa ili mimi niweze kukuelewa lazima kwanza uniambie ule mtonyo wa mahali ule.
Mahali yule sawa, nitakupa. Zipo wala usijali. Sawa?
Au sio eh?
Sunji, naomba hela yangu.
Hela gani?
Kwa kazi yenu nimekufanyia bure. Umetoka mbio mbio, mimi nimecheka zangu kwa nimeingiza hela saa hizi hapa. Unajifanyia hela gani? Naomba hela.
Tumeandikishana?
Sunji unanigeuka.
Au usiniingizie mbu kwenye neti, chambo chako. Chapisha miguu tu uende mwenzangu.
Aya, mimi naenda. Wajifanyie mjanja tu.
Sio najifanya.
Mjanja.
Alikuwa hajui ndo namjulisha.
Haya basi nipe mimi hizo pesa za kumpa yule, unipe mimi sasa.
Hebu achana nayo makorokoro. Leo ndo nimeamua kumbe umedhimika. Nimeamini umedhimika, unanipenda, unanidhimia, mtoto wa kiume, mtoto wa unyamwezini. Unanipenda sana eh?
Na mimi leo pia nimejua kama kweli unanipenda. Nimejua pia unanipenda, umedhimika kwa mtoto wa kike, mtoto wa Upembani.
Ah.
Mtoto wa Upembani.
Cheche shangazi.
Boss. Boss. Mbona uko makini wakati ndo movie ambayo ulikuwa unaipenda hii?
Sina raha. Inaniuma sana kutokumwona Shida kwenye mbele ya macho yangu.
Boss wangu, kila siku nakwambia lazima ugangamare, kuwa mjasiri kama mwanamume kweli, mwanamume mwashoka.
Najua Zakaria, umeshaniambia sana. Kinachoniuma mimi ni kushindwa kumbadilisha yule mwanamke. Ikiwa nilikuwa na dhamira hiyo, nimejitahidi sana, lakini mwisho wa siku nikaja kugundua pia hakuwa mwaminifu kwangu. Licha ya mapenzi yangu yote nilompa na kuridhika naye kwa hali yake yote ya kimaisha, kwa chini, hajasoma, tabia zake za ajabu, lakini bado kumbe alikuwa na mtu mwingine pembeni. Nikaona bora tu aende kwa sababu sikuwa tayari, yani nilishindwa, sikuwa tayari kuendelea kushare.
Unajua yule mwanamke yani amekosea. Na kisema amekosea, bosi wangu, umemvumilia sana sana, haswa kwenye jambo lake lile la wizi, udokozi. Ile tabia ile ilikuwa ni hatari kabisa ile. Hela zinapotea, mimi naonekana mimi kila kitu, yani ulikuwa una amani na mimi, kumbe ni yeye alikuwa anasababisha mimi nashindwa kuishi kwa amani kwenye hii nyumba. Lakini bahati nzuri yote hayo wewe kuyaona, ukaendelea kumfanyia favor yenyewe tunaita. Umeona bwana, yeye kaona bado haitoshi. Jamani, ya wanawake hawa. Akaamua akakusaliti. Ukiona hivi bosi wangu, haikuwa bahati yako, ulijitoa sana kwa yule mtu. Nakwambia.
Ni kweli usemayo haikuwa bahati yangu, ila namshukuru Mungu kwa kunifungua macho, kwa sababu ningekuwa naendelea kuishi kama mtumwa pasipo kujua mtu nilikuwa naye, kumbe tuko wengi. Lakini namwombea kwa sababu ile tabia sio nzuri. Wizi haunaga mwisho, kwa sababu sio tabia nzuri ile, pengine anaweza kuwa na mwisho mbaya.
Amin.
Kwa hiyo sitoacha kumwombea.
Amin.
Baba,
Naam mwanangu.
baba, mwisho wangu umefika. Nakufa.
Mama, usiseme utapona mama.
Baba,
Naam mwanangu.
leo si hakuna matata. Leo matata yapo baba.
Utapona mwanangu, mbele ya mzee Sifaeli hakuna matata.
Naumia,
Jikaze mama.
nateseka. Baba, tumefanya mengi sana, tumeiba na dhambi nyingi sana, lakini laiti ningejua mwisho wake unauma kama ninavyoumia hapa, nisingeiba. Nimeendekeza shida, leo shida zangu zinaniua. Suchi naondoka, Tabu naondoka. Baba, kuna matata.
Shida mbele ya mzee Sifaeli hakuna matata.
Mzee atoki huyo.
Sasa unazungumza nini hapa?
Afu Sunji sijui vipi.
Shida.
Shida. Shida. Shida.
Shida. La haula. Shida.
Shida.
Nesi.
Shida.
Nesi.
Shida.
Kisha kufa tena.
Shida, amka shoga yangu.
Shida.
Shida. Amka shoga yangu.
Vipi?
Shida.
Mwenzi amefariki.
Shida. Amka shoga yangu. Shida.
Amefariki.
Shida, amka rafiki yangu. Shida.
Hakuna matata, wizi usiache. Mimi ni mganga, oh. Huwezi kamatwa, hakuna matata.